Naam, ujambo ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha mitazamo yetu na watazamaji wetu, ambacho leo muko nami ni Roger Seko Rafael, ambaye niko nanyi kwamba kwanza msikose kujiabone na kusubscribe kwenye Baraka1 TV, una share na usikose vile vile kutembea kwenye channel YouTube yetu ya Mwangaza Television, utapata vile vile mazuri sana ambapo tunakuwa tunaposti hapo. Haya, na kuomba karibu kufuata kwa umakini mitazamo yetu na watazamaji wetu. Karibu.
Jambo jambo Papa Rajabu. Tumeshukuru sana majadiliano ya mambo ya Tanzania ambayo mnajadili pamoja na mzee pale. Tunashukuru na tunawafuatilia kwa makini yale ambayo mmesema kabisa iko halali. Na jambo moja naweza kusema juu ya nchi yetu ya Tanzania, nchi ya Tanzania, hili tatizo lilipashwa lionekane, kwa sababu tangu mwaka wa 2016 nilipokuwa Tanzania, kuna mambo niliyoyaona hapo, kuna mambo niliyoyaona, yaani Watanzania wachukue mtu mwingine kuwa ni mtu, wanaoona watu kama nyama, na hilo ni tatizo linaweza mchukiza Mungu. Wakati wanasema kama wao ni nchi ambaye inajua kuongoza kuliko nchi zote za Afrika, lakini sasa tatizo hili kujitokeza, eske wanaonekana kuwa wanaongoza kuliko wengine katika Afrika kweli? Sio kuwashimanga, lakini wana ile udhaifu ya kusema mabaya wakati wengine wako katika shida. Wana ile uzoelefu na madharau katika uongozi wao iko mwingi sana. Alafu tusisahau ya kwamba Mungu anachukizwa na watu wanaodharau wengine, wanaotukana wengine. Mungu anawadharau zaidi. Unaona, huyu mwenye alikuwa anasema hapa juzi, alipenda kuonyesha kama Wakongomani njo watu hawana nidhamu, hawajui ongoza, hawajui kitu chochote. Alisema mingi, nilikuwa namfuata ile wakati ulimupitisha, nikamfuatilia nikasema huyu ajue kama iko kudunia na dunia kwa dakika moja shetani huichanganya na anafanya mambo yake, na watu wanakufa, wakufa wanakufa na wakuishi wanaishi. Alafu wao wana ile asili ya kujiona kama nchi ya Tanzania njoo nchi zingine za Afrika hazina mizamo ya kujua kuongoza isipokuwa Tanzania. Alafu kwa leo mimi nilipokuwa Tanzania niliona kama bado Tanzania haijakuwa katika demokrasia. Hakuna demokrasia Tanzania hata moja. Kwa sababu gani? Chama kimoja ndicho kinatokeamo viongozi wa nchi. Ingine vyama vyote vyenye vilikuwa humo havifahamiki na havijulikani na havipewe nafasi hata kidogo. Alafu wanasema sisi ni wa demokrasia, tuna udemokrasia, tuna uongozi mzuri. Walijisifia sana. Sasa mnajisifia na ni chama kimoja ndio kiko kinatoa viongozi wa nchi, havijawahi kuwa. Tuko tunaangalia nchi za wazungu gisi wako wanafanya mauchaguzi, mtu akipita sawa, anapita, mwenye alikuwa anaongoza anakaa anakuwa mshauri wa yule ambaye alipita. Alafu Tatizo hili kwa Afrika lingali lipo kabisa, kwani Tanzania tunawapa pole kabisa kwa hii tatizo ambalo linajitokeza. Ni tatizo la kuleta aibu katika nchi. Walikuwa wanasema Wakongomani labda njo wenyewe hawana mizamu, hawajue uongoza, ni watu wabaya. Ndio, Kongo kuko watu wabaya kabisa, hatujakataa, lakini mambo ya vita ikishaingia inaingia hivi kwa saa kama na hii, msiwazie aseme hivi vitaishia hapo hapo. Hakuna, havitaishia hapo. Papa Rajabu, na utaniambia hivi hivi makundi zinaenda kujengwa.
Habari za huko jamani, hamjambo ndugu zangu wa Kongo, mnaendeleaje? Hali zenu bwana? Bana, ndugu yetu Rajabu, mambo ya Tanzania si unayoweka sana mbele. Sisi ni wafasi wako, tunakusikilizaga sana, tunakusikilizaga sana. Yale mambo bwana, wewe ukiona wafanao wake, wafanao wenye kutaka kupindua ni wa M23, kama vile wa M23 vile vile. Wewe sioni ule mama wanampakapaka matope, akitoka bwana pale tutapata shida. Akitoka tutapata shida. Sisi tuko mpakani hapa ndo tunayaona. Mimi niko Burundi lakini mpakani huku tunajua mengi sana. Kwa hiyo bwana, usianani sana kama vile unayawekea matangazo. Wewe anza ya kwetu ya Kongo, basi ya kwako ukileta nyuma, si tutakuwa tumeshasikiliza ya kwetu Kongo basi. Wewe unatuwekea mwanzo ya Kongo bwana, kwa sababu mimi naona wewe, tunaona kama wewe unafagilia sana. Wakati ule mama wakina Kikwete wenyewe walisaidiaga Kongo wakati ule wa matatizo, na ule mama na Kikwete namna moja, wale ni wa Marekani ndio wanataka wavuruge ile nchi, ili kwa sababu Burundi inasaidia Kongo, ili sasa wapite wanapasulia hapa, wanaingia kutokea Tanzania waingie Burundi. Sasa wakiingia Burundi, Burundi itasaidiaje tena Kongo? Basi ndio sisi wa huku Burundi kwa kweli wengi tunakusikilizaga Rajabu, lakini ndugu yangu jaribu ufanye marekebisho kwanza, ufanye marekebisho, sija kunini wala sija kutukana, utanisamehe. Ndio habari hizo.
Bonsoir, bonsoir Papa Rajabu. Okay, kuna kitu nataka kuongeza ama kurudia kuhusu huyu ndugu ameongea kuhusu tabu yenye rais wetu atatuachia. Hiyo maneno yenye huyo ndugu anasema mi wanaifatilizia vizuri, ni ukweli wa mambo, si uongo. Itakuwaje? Papa Rajabu, kumbuka vizuri, Bunagana ilianguka mwaka gani? Hakuna reaction fulani. Goma ilianguka Januari mpaka leo. Itakuwaje rais kama rais wa nchi anyamaze nchi yake inavamiwa hivi, alafu ajifute mpaka warebele waende wafike Bukavu, mahali wanatapakaa kila mahali mpaka Bunia. Wao wenye wako Bunia na anarele nao au ni warebele, anarele na yule UPDF, hao ni marebele kama hajui. Sasa huyu ndugu yenye amesema Tshisekedi atatuachia mzigo mkubwa sana, ashajilimbikizia mali. Hiyo ni ukweli wa mambo kabisa, si uongo. Haiwezekani rais akubali nchi yake ivamiwe miezi 9, 10, 11, hakuna reaction ya kusema mimi nagomboa hii nchi. Kwani hana wapiganaji?
Angekuwa hana wapiganaji ndio tungesema okay, pengine analemewa sababu hana nguvu, lakini nguvu anayo. Hata akitaka kugomboa Goma kwa leo na kesho, na Bukavu yote anaikomboa. Dala Media. Kwa hiyo hii maneno yenye huyu ndugu ameongea kuhusu kilio tutakachulia ile nani rais wetu Tshisekedi atakayotuachia, hiyo ni mambo ya ukweli, si uongo. Yangu ni hiyo tu ndugu yangu Rajabu.
Aishi hivyo ndio iko na linda ule bwana, hana jeshi iko na mulinda, ni Mungu kupitia gisa alikamata pouvoir yake na akaenda kustadi akaitilia misa akasema, Mungu sio mimi ndio ndaongoza nchi ya Kongo, ila ni wewe ndio utaiongoza. Ndio Moise Mungu atupatie. Na sisi tumukamate, kila mtu kuna yake mafaiblesse zake, lakini tusimuzomee wala tusimpige majiku ku mazuri yeko nafanya na mabaya yake. Tusione tu mabaya atuoni mazuri, tuko tunaona tu mabaya na atuoni mazuri. Mtoto ya watu naye ni mtu iko nafanya kazi mibe iko nabo njo basaliti baba anampita kichwa, lakini pamoja na Mungu na maombi akamate sasa decision. Na hii nchi hailombe demokrasia ikuwe nyingi kupita dictature. Il faut mkuwe na dictature ya nguvu. Rwanda biko demokrasia, Uganda biko demokrasia, même Afrique du Sud est-ce que hamuna dictature? Ile maloi wakizivote ile kusema aliingia kirebelle, alienda kirebellion, akamate pouvoir baivote, tutasema kwanza badéputés kale kamoja banafanya epa me banani. Sasa ujulize mtu sa Matata Ponyo, Seth Kikuni, banasema bamushi. Bandugu yangu, tuko tunaangalia hii vita haiko sasa bamushi, oh, ba nani ba jambo jambo, no, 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 no. Hii rébellion ya Congo, hii mavita ya Congo, bote walitumika mu RCD, bote ni bale bale. Tunapatia ndugu yetu chance General Chiviri Kanyola, njo kwapo njo kwa balimaliza batu, naye alitumika mu RCD, kama naye anakesa kumalizia naye Sud Kivu, yeye na Mungu wake na roho yake pamoja. Ikiwa nakuja na decision naye ya kushimama na kwe kama Madu, atapata victoire na atabarikiwa na atabarikiwa yeye na kizazi chake sote. Lakini akikia na nia ya usaliti, ajue iko na laana juu ya kichwa chake. Akikuya na mwenendo wa kujua kama nakuya kukomboa na kupigania taifa la Kongo, la Sud Kivu, la Nord Kivu na Ituri, tunajua kama Kongo mzima baraka za wazazi na za watu za maombi watapiga na vigelegele zitamshinikiza hadi na kizazi yake ya mwisho na uzao wake wote wa mwisho, ila asikwe msaliti. Tunamwombea baraka kwa Mungu, tunamusi ajikute kuwa mkongomani halisi asiyokuwa na ule mtrata. Yeye banamtia commandant région ya 33e région militaire, alikuwa mu RCD, ndio alikuwa nilo magrade. Eske alikuwa na liberté ya uhuru? Angalie masoro ya Bachirimwani balimuita traître, hakukuwa kumbi traître, tulikuwa tunadanganyika, kumbi ba traître balikuwa kule kule Kinshasa na ndio balimusede. Me tunaomba batusikie, basikuwe napiga mpaka pale hatuyarizika kusema banapiga. No, haitakuwa wazalendo njo bebiko ba réserve ya FARDC njo sa banze kuwa tena njo ba titulaire. Jibu nasema ni hapana, bapige baconquérir, tusikie banakamata mingini na banainstaller na banaikala Kavumu kitu gani? Batukamatie kwanza ile province ya Nord Kivu, kisi bote tia roho kukamata Uvira, na sisi tukamate kwa Nord Kivu, na tunafunga na ile ma grande barrière, ma petite barrière, na ile Minova tunaifunga, kisha bakamate na ile Nord Kivu tukuma bakikamata Bukavu, tunajua kama batakimbia bopeke. Batu ya Bukavu bandugu, mbona njo mwenjo baelombe tulikuwa tunaona Mukongo depuis Belge, province ya Sud Kivu njo base ya kwanza ya guerre yenye haitobolewaki hovyo hovyo, na vijana ya mule mu Sud Kivu habakuwa habaitikaki défaite.
Leo babiana inakuwa kama vile bali injecte distraction biko naza lokotewa sa vile mambinzo manini masenene mubilima kukamatiwa or pa balikuwa na revendiquer essence. Mulienda wapi? Nyamugo mulienda wapi? Mushimame ya kufata bandugu yangu, Uvira, Fizi, Mwenga, Shabunda, muko wapi? Munabakia mukupigana mwepeke kumwepeke, wambiane ile distraction bana baloga na mwe na balogaki mutu mwenyeko na Mungu na balogaki mutu mwenyeko dynamique. Mwepeke munaanza jiloga, munaanza pigana risasi mwepeke mwepeke. Ile nguvu muko napigana nayo mwepeke mwepeke, si mwende mpigane na adui mwenye na bana pale Kamanyola. Hata siku moja depuis baliingiliaka hapa na wewe mkabakia Mvungi bengine Katogota na kimya, mwanabakia sa Makamba, wengine wanabakia Maluyenge.
Naam, nani hapa ndipo kabisa tunafika tamati ya kipindi chetu cha mitazamo yetu na watazamaji wetu ambao wamesikia mengi sana na umefuata mengi sana ambayo amezungumza watazamaji wetu wa Baraka1 TV. Shukrani kwenu nyote ambao mlikuwa nasi. Shukrani kwenu ambao anaitwa Kizenga King Sele from USA, Ejide Kizenga Tembele, Kizabe Ayeba, Dieudonné Butoto, Kashosi from Australia, Kiza Salumu Mashaka Yamba, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Mene, Dafeza Daletisha, Dairen Kiskandeke, Asimwe Baguma, wazee wa Kakuma from Kenya, Lisha Nairobi, Emmanuel Mwangombe, Asani Ramadhani, Asukulu Ayeba na wengine wote ambao mlikuwa nasi kwenye Baraka1 TV. Mimi naitwa Roger Seko Rafael, asante kwa muda wenu. Chao chao.